Onyike, mimi ndio niko studio. Amenitupia.
Aweza kuwa amerudi kwa Salim Ali.
Bwana sasa kwa Salim Ali, endelea. Somo, ulikuwa umemuuliza swali huyu coaches bwana. Hebu nikumbushe ilikuwa
Atatujibu. Baki maswali yangu yalikuwa baki mawili tu. La kwanza ni hilo, je, sasa hivi akikaa anajutia kwa nini hakuchukua mkataba wa kujiunga na Gor Mahia kama naibu coach?
Kusema ukweli sijuti because wale wachezaji nilikuwa nao pale katika Mathare ni wachezaji walikuwa wamenifurahisha na najua kuna kitu walikuwa wanipatia.
Ujuti.
Ni vile vitu hazikuwa zimeingiana, but ilikuwa ni kwa sababu ya msimu. Unajua hauna squad yako kabisa unacheza nayo, but ni wachezaji walikuwa wamenifurahisha, nilikuwa najua kuna pahali itashikana tu na tutaendelea mbele.
Ya manake nimemuuliza makusudi, nimemfuatilia tangu wakati huo alipokuwa mchambuzi wa mashindano kama haya. Kuna wakati mashabiki wa Gor Mahia wamemchamba kweli kweli, manake alijaribu kuichambua timu lakini hawataki. Nafikiri ungekuwa ni urafiki mkubwa sana na wao. Na mwisho unaonaje FKF wametoa notisi jana kwamba kufikia Juni 30, manake wametumiwa barua na CAF kwamba kufikia Juni 30 wao wamewasilisha majina ya wawakilishi.
Yule yule atakiwa kwa pale juu
Yule atakuwa anaongoza kufikia Juni 30.
ndiye akuwe mshindi.
Nafikiri kwa kiongozi ya President Nick vile yuko, sioni katafanya hivyo. Naona atapeleka ligi yake mpaka mwisho, ataangalia mshindi ni nani na ataandika request yake, because sisi tumekuwa na shida tofauti. Hii corona haijakuwa katika nchi tofauti tofauti, na kuchelewesha kwa wiki mbili tatu, nafikiri itakuwa na shida yote. Kwa hivyo najua FKF watafanya kama unit,
Koja wale jamaa wametuma barua by June 30th.
Wajua kafa ndio barua bwana.
hata kama wametuma, si wametuma wamekuelezea.
Na wakikataa kuongeza muda
Sasa hapo ndo changamoto.
ama tukose mwakilishi kama ilivyokuwa Confederation.
Because kwa sababu ya nini itakuwa ni unfair, labda ule uko juu ako na point moja, ule uko namba mbili ako na point moja chini yake ama mbili, na ule uko chini kabisa pia, labda hizo mechi tano sita vitu hubadilika.
No, lakini kufikia hapo kama mmecheza mechi sawa, kama niko juu yako mimi ndo nimekushinda bwana.
Katika sasa inamaanisha ligi basi ishe saa hiyo, na haiwezekani, haiwezekani.
Sasa ndilo swali, je, mechi zingine zitachezwa?
Sio nakwambia, na ule uongozi uko pale kwa Nick, mimi najua ataipeleka mpaka mwisho.
Tutapewa muda. Unamjua Nick kuliko Juma anavyomjua eh?
So what are you trying to say, man?
No, just I withdraw and apologize.
Yeye pia ni mtu anapenda sport.
Naam.
Yeye ni president tumepata pia katika sport, anawasaidia vilivyo na anataka kuwasukuma mpaka dakika ya mwisho.
Naam.
Si ule president anakaa kando, anataka kufanya mambo ya paperwork kabisa. Yeye ni yuko na wewe bumper to bumper. Kitu kama hiyo ashajua na shai tackle. Hata kama CAF wametuma barua, najua kuna vile naanza kuact na kuwaomba kuhusu ligi yetu imekuwa hivi, imekuwa changamoto kwa sababu ya government yetu. Kwa hivyo tupatieni muda ya wiki mbili, because ligi inafaa kuisha hiyo June, Julai.
Manake sio sana
Ligi inafaa kuisha Julai, si
Na si muda mrefu.
Na si muda mrefu.
muda mrefu. Kwa hivyo akiomba wiki mbili tatu,
Na nimeona hata barua iliyotoka kwa CEO imesema kwamba tayari wameomba,
na kama ni
Wameomba.
wanasubiri wajibiwe.
na kama mimi ndajua kuna namba moja, namba mbili, ndaambia hizo timu mbili waweke masquad zao ready, kwa sababu moja wa hizo timu wanaweza kuwa ndo mshindi wa ligi. Kwa hivyo naweza kawaambia pia nyinyi jiprepareini na vitu zenye documentation, ile tatajwa leo, ule atakuwa mshindi leo, wanatuma karatasi.
Maanake kama mshindi wa mwaka juzi kikatiba tunaelewa na mechi na thuluthi zile, lakini mara hii kama unavyosema atakuwa ni mshindi wa corona huyo.
Haya, hii ni ligi ya corona hii. Haya, tuangalie michuano ligi ya Uingereza sasa. Tumezungumza mengi kuhusiana na ligi ya humu nchini. Salim Ali. Manchester United wapo nyumbani tayari, taji wajua lishaondoka na Noisy Neighbors. Haya, wapo nyumbani dhidi ya Fulham. Somo, wanazungumzaje mchuano huu?
Watashinda.
Watashinda?
Wana hasira sana. Mechi mbili wakipigwa mfululizo.
Maanake lazima washinde angalau
Wamfungwa na Leicester na wakafungwa na Liverpool. Nafikiri kupigwa mechi tatu mfululizo pale nyumbani si jambo zuri, na imani watashinda. Na pia
Na ni lazima washinde ndio angalau wadhibiti nafasi ya pili.
pili, na ni maandalizi ya fainali zile za Europa dhidi ya Villarreal. Watashinda United.
Nafikiri kushinda ni lazima kwao, kwa sababu ya kuleta ile confidence katika timu, katika hiyo finali ndio itakuwa kitu muhimu sasa.
Wewe Ole Gunnar Solskjaer umchukuliaje? Amefanya kazi nzuri ama?
Naweza kusema fanya kazi nzuri because saa zingine unafikiria lazima Manchester washinde ligi, lakini angalia vile wamepanda jadwali msimu uliokuwa kutoka apatiwe, kuna steps wanapandilia.
Naam.
Ukiona mpaka sasa namba mbili wamefika Europa finali, inamaanisha kuna kitu nzuri sana anafanya, na hiyo development kama team na wale wa vijana wamekuwa nao, nafikiri wamefanya kazi vilivyo.
Kuna kitu Bielsa, Leeds United dhidi ya Southampton.
Hiyo itakuwa mechi ya draw, because both teams they don't have anything ya kulose. Wale washabakia ligi, hawa pia wako pali wame Furahia.
Na pia bakia.
Kwa hivyo itakuwa ni ya kutest new players wale hawajapata nafasi.
Somo.
Anavyosema upo uwezekano wakafungana tena zaidi. Napenda sana Liz ulivyomtaja Bielsa wanapocheza mpira wao. Wao
Lakini amekataa kujifunza Kiingereza kabisa.
mechi ya mwisho alimpiga nani? Alimpiga Spurs eh? Lakini ananishangaza na Kiingereza chake. Huyu bwana mimi anatuchezea shere.
Anajua.
Kuna wakati nafikiri wamempiga Newcastle baada ya mechi akawa anazungumza na Steve Bruce. Kwa hiyo kuna ndio alizungumza Kireno.
Wanatuchezea bwana. Hatusikia kauli ya Ole Gunnar Solskjaer asemaje kuhusiana na mchuano wao wapo nyumbani katika Old Trafford na mashabiki huenda 10,000 eh?
Naam, hizi mechi mbili za mwisho wanaruhusiwa.
10,000 mashabiki 10,000.